Ruto has to go.
Apparently,
Ruto must go today.
Na wheelbarrow yake.
Gen Z is a movement yenye haina leader, tribeless na haina ubaguzi wowote. But sasa pale ukiangalia the few leaders like hiyo interview ya juzi tuliona some few characters from different online whatever. Vijana wakiwa pale in the name of tumeenda pale State House, wameenda kuongea na Ruto.
Tutawasalamia, we'll say hello to them.
Yes.
Sasa hizi tunasalamia ma MP mpaka ma ministers. Tutawasalamia tu. You see, Trudy ndio alikuwa ananiulizanga last year. Stories za Wanjigi, stories za ODM. Ati Eric una support. I kept saying, mimi hizo vitu ziko kwa YouTube za zenyu online. I kept saying for the whole of last year, yeah, I don't belong to any party. I don't be, sisi kwa sisi is not about any tribe, any party or any leader. Sio UDA, sio Wiper, sio Wanjigi. Hao huo ni best yangu. Nugget. And that is the message of Gen Z. Kwa sababu Ruto amezoea anatafuta Kioko, juu Kioko ndo leader wa anamwachia. Sasa saa hizi ni kubaya, unaongelesha nani? Ni kubaya re, ni kulonzero. Tell President William Ruto to resign tonight. Inakanga poa sana. Hata atakuwa kwa ballot tu to decide tena. Arudi tu kwa ballot. Wakenya itakuwa very warm. Kenyans will respect him. Otherwise, it is going to be the worst and the longest and the darkest presidency Kenya has ever seen.
Yeah, we understand pia Eric, you are still mourning your brother. Hizi vitu zikiendelea. Maybe near future, if this guy maybe fail to resign today ama akae mpaka next week, are you still going to join the Gen Zs kwa street?
Yes. Pressure ita reduce, ita increase. Pressure ita reduce, ita increase.
Okay.
Ita get worse. I think now I think I have the moral authority.
Yes.
I think now you should listen to Eric Omondi now, finally. I think anybody who's doing an interview to Eric Omondi should now listen to Eric Omondi.
Yes.
And everything I'm telling you, rewind last year, early this year, hizo vitu nimesema zote, now fast forward. So nikikwambia Ruto resign, I know what I'm telling you.
Yeah, good.
Because if it was about the finance bill, tungekuwa tumerudi job.
Yeah.
Yeah.
Si Ruto amekataa finance, hata ame withdraw.
Sahii watu wako town.
Yes.
Ndio aende home, aende sokoni.
Hata nini amesema nini ya Recho, ofisi ya nini, hata amesema tuongee ni Thursday, hata atakuja Twitter space. It's not about, can I tell you what it is? Because najaribu kujishikilia, wacha niseme ukweli.
Achilia, achilia, achilia.
Tuambie tu.
So, unacheki Kenya imekuwa iki change. Kulikuwa na kina Kenyatta walifightia independence, Oginga Odinga, Achieng' Oneko, Bildad Kaggia, alafu hawa kina Martha Karua na nani wakafightia multipartyism.
Kungu Karumba.
Yes.
So Ruto, Mudavadi, Kalonzo, hawa watu wote ni watoto wa Moi. They are attached to the first and the second generation. So right now ni kama time ya mama kupata mtoto. Unajua labor, you cannot stop it. You cannot stop it. I thought it would be 2027. Mimi si Mungu.
It's indeed.
Mimi hata mpango wangu ilikuwa nasema ikifika 2027 we'll rise up as youth. Ni labor imefika. Lazima mtu azaliwe.
Time ya kudeliver.
True.
Lazima enda, we enda nini? Enda Pumwani ndio utanielewa. Mtoto akifika na the water has broke.
Lazima atoke.
Lazima atoke.
The new generation must, will, shall take over by fire, by rain, by force, by peace.
Lazima mtoto True. By fire.
It will happen. Right now, kitu tu Ruto anafaa afanye, akuwe smart, a resign, asitolewe.
Yes. Exactly. Aende sokoni na wheelbarrow zake.
Okay, the last one now kutoka kwa Ruto, at least tuambie the way forward ya hii story ya huu mtoi because anafaa kuzikwa.
Umtoi is the last kid we are going to bury. This story is connected now what I'm telling you. We cannot bury another child. Because if Ruto doesn't know that this kid is dead, it means another one will die next week. Juu hayuko kwa ground. Ruto angekuja aseme hata juu jina za watu. Angekuja kwa TV aseme oya, mnamaanisha huyu Kennedy Ochieng, the 12-year-old from Rongai. That was very unfortunate.
12 years.
Ajui jina yake, ajui kama amekufa, ajui anaishi wapi, ajui nini ilifanyika.
Imagine.
So this is the last Child we're going to bury in this country. Si mnajua nimetoka kubury ndugu yangu.
Yeah.
Mimi sitaenda matanga mengine, tuanze kwenda harusi. Si ndio?
So anapangwa kuzikwa lini?
Ha? Anazikwa Saturday.
Saturday.
Na anazikwa kama hero. Tutamtengenezea monument, tushatuma picha yake, tutamuundia na monument kama ile ya Dedan Kimathi. Si Kimathi alikufa akipigania Kenya?
Yes.
Kama ile ya Jomo Kenyatta. Si walipigania uhuru?
Yes.
Huyu pia Ni shujaa.
ni shujaa.
Amekufa akipigania the final liberation of this country. We must name a road after him. Kennedy Onyango Road.
Thank you so much.
Thank you.
Okay, sawa.
Viongozi wa 2027, MP Lang'ata, tuko chonjo. MP Lang'ata 2027, Jalango one term. Jalango one term. Jalango one term.
Jatelo wuoyo, kura opong'o ofuko ka. Jalang'o nje. Jalang'o nje, ok wadware.
Mkitembea?
Natembea.
Sawa. Ina roll.
Abiro. Wago video matin. Mama ameharibu kama kwa sawa.
Wape nafasi wamalize, wape nafasi wamalize, alafu tuingie yetu.